Yes, bana mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, hujambo na karibu. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia, na leo tunasogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend au kumake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunakusogezea ripoti ambayo for sure ina trend sana sana sana. Lakini kabla ya kusogezea ripoti hii, kitu ambacho tunaomba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu au kama ulishawahi kutembelea tunashukuru, lakini kwa wale ambao mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno andiko subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kufikia habari zetu kadri tutakapokuwa tunaziposti, maana kama tulivyokuambia hapo, hii ni chaneli ambayo tunakusogezea kila siku habari za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa ili kujiweka karibu nasi. Lakini kwa wale ambao walishakuwa wanatembelea mara kwa mara chaneli yetu lakini wakawa wamesahau kubonyeza neno andiko subscribe, sasa ni time yako, bonyeza neno hilo ili kujiweka karibu na uendelee kupata update kali na bora zaidi kutoka kwa the most expensive reporter hapa hapa Biomedia, si mwingine biologist Andrew Jesse. Bana, moja story ambayo ina make headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo for sure kidogo inahuzunisha hivi, na hii ni baada ya ndugu yetu msanii wa zamani Legend 20% kumwaga machozi alipokuwa anafanya mahojiano na moja ya kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania ambacho kinarusha matangazo yake online kinachojulikana kwa jina la PTV Tanzania. Ni kituo ambacho kilienda kufanya mahojiano na ndugu yetu bwana mkubwa 20%, asilimia 20. Ni kitu ambacho for sure kilistusha na kushangaza watu wengi baada ya kumuona ndugu yetu 20% akiwa anamwaga machozi kulia, kitu ambacho kimemfanya bwana mkubwa huyu aliye pale ambapo ameulizwa swali kwamba mashabiki wengi wanatamani kumuona ndugu yetu 20% lakini sio yule wa zamani, amekuwa kimya sana, hawajui sababu nini. Lakini ukiachana hilo, kilichoendelea kumtoa machozi ndugu yetu 20% alipoulizwa kwamba sasa hivi hali yako ya kiuchumi inaonekana kwamba imeshuka, hiki ni kweli au ni rumors tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kitu ambacho alijibu ndugu yetu 20% ni kwamba ni kweli kwa sasa hivi uchumi wake umeshuka, na kuhusu swala la mziki, kiukweli mziki hauna mwenyewe, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakibebesha baadhi ya watu amini wasanii kusema kwamba ndio huu mziki wao, mara wanaitana making, mara wanaitana wafalme, mara sijui wanaitana sijui kila namna ambavyo wanajua wao, lakini wafahamu ya kwamba mziki hauna mwenyewe. Hata wao wamefika pale kwa sababu kulikuwa kuna watu. Na kitu ambacho alizungumza ndugu yetu 20% ni kwamba wao ndio waliousimamisha mziki mpaka hawa ambao sasa hivi wanapendwa ni kutokana na wao. Kwa hiyo ilibidi wapate heshima kwanza wao kabla hata ya hawa, kwa sababu wao ndo wameanza na huo mziki, wamehangaika nao kwa muda mrefu na wamefanya mambo mazuri sana kwenye mziki. Kwa hiyo kama wao wangekuwa wameharibu, basi sidhani kama wao wengine wangeendelea kupendwa kama wanavyoendelea kupendwa hivi sasa. Ni kitu ambacho alizungumza ndugu yetu 20% kwa hisia sana. Ukiachana hilo, kitu ambacho aliulizwa ni juu ya ukaribu wake yeye na ndugu yetu Juma Nature. Alisema kwamba Juma Nature ni jamaa yake, ni ndugu yake tokea muda mrefu, lakini sasa hivi kiukweli swala la mziki limekuwa na mambo mengi sana, na wasanii hawa ndio hao ambao wanatengeneza mazingira ya kuharibu mziki wao, especially katika swala zima la kuimba mziki maudhui tofauti tofauti ambayo hayaeleweki kulingana na wao ambao walikuwa wanafanya. Tunafahamu ya kwamba bwana mkubwa 20% alikuwa ni mtunzi wa mashairi mazuri sana tena ya kuelimisha, lakini tunaona mziki wa sasa hivi umekuwa ni maneno tu ya ovyo ovyo, wala hakuna kuelimisha kokote kule ambako kunaendelea. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza ndugu yetu 20% alipokuwa anahojiwa na hicho kituo cha habari ambacho kinarusha matangazo yake online kinachojulikana kwa jina la PTV Tanzania. Lakini swali lingine ambalo aliulizwa ni juu ya wasanii kuwa wanaimba matusi. Kitu ambacho alijibu ni kwamba sio kufungia nyimbo za wasanii, yeye angekuwa anawafungia wasanii wenyewe, yani angekuwa anawafunga wasanii kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu wamekuwa wakiharibu career ya muziki, kwa sababu wao wamepambana kwa muda mrefu kusimamisha career ya muziki, lakini hawa ambao wanaendeleza hiyo career wamekuwa ni watu ambao wanaimba matusi, nyimbo ambazo wanaimba hazieleweki. Kwa hiyo yeye ndo angekuwa namba moja kuwakamata na kuwasweka jela kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini ukiachana hilo, tunaona kwamba kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Bwana mkubwa 20% alipoendelea kuhojiwa kudai ya kwamba anazungumziaje swala la kushindanisha au chuki kwa wasanii. Kitu ambacho amezungumza ni kwamba wasanii kweli sasa hivi wanaishi katika mazingira ya chuki, wanaishi katika masuala ya kushindana tofauti na wao walivyokuwa wanafanya zamani. Na kitu kikubwa zaidi anachokizungumza ni kwamba wasanii wanaomba wapendane. Lakini kubwa kubwa zaidi ambalo alizungumza ndugu yetu 20% ni kutoa namba zake za simu na kudai ya kwamba kwa yeyote ambaye atakayeguswa kwa bwana mkubwa 20% kwa hiko ambacho kimetokea anaweza akamtumia chochote kile, chochote kitu, kama vile ameomba msaada hivi kwa baadhi ya mashabiki ambao wanapenda kazi zake na wanampenda bwana mkubwa 20%. Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza ni kwamba kama utaguswa na hiki ambacho amekizungumza unaweza ukamcheki kupitia namba hizi ili kumsaidia chochote ulichonacho. Namba ambazo ametoa ni 0614121081. Hizo ni namba ambazo alitoa ndugu yetu 20% kwa yeyote yule ambaye atakayeguswa juu ya hiki ambacho kinazungumzwa, uhali wake. Na ni kweli kwamba bwana mkubwa 20% amedai kwamba hali yake ya kifedha kiukweli uchumi wake umeshuka, hana pesa kwa sasa hivi. Kwa yeyote ambaye atakayeguswa basi anaomba atoe chochote juu ya hiko. Na aliulizwa juu ya kuwa na bodyguard, akaulizwa kwamba kama angekuwa katika tasnia mpaka muda huu ya muziki kwamba angeweza kuwa na mabodyguard. Kitu ambacho amesema ni kwamba asingeweza kuwa na mabodyguard, ila angekuwa na walinzi, kwa sababu mabodyguard ni miili tu ile, na ulinzi ni watu ambao wapo karibu yake. Kwa hiyo mtu yote anaweza akamlinda bwana mkubwa huyo na wala sio mabodyguard wale ambao wamejazia jazia. Ni maneno ambayo amezungumza ndugu yetu bwana mkubwa 20% kwenye moja interview ambayo ameifanya. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa 20% ya kudai kwamba uchumi wake umeyumba mpaka kutoa namba za simu ili kwa yeyote ambaye ameguswa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa huyu atoe mchango wake, unahisi kwamba wasanii wa zamani, waamini wale ma legend, wanafeli wapi mpaka kufikia hatua ya kuomba misaada kama hivi kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu au kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tutakusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from